Na mamia ya wahitimu wa hivi majuzi wa shule ya utabibu wameandamana katikati mwa jiji mapema leo wakilalamikia kuchelewa kupokea nafasi za masomo ya nyanjani ya lazima ya mwaka mmoja. Wakiwa na nguo nyeupe za matibabu, waliandamana kutoka mamlaka ya matibabu nchini KMA hadi makao makuu ya Wizara ya Afya ambapo walitaka kushinikiza kukabidhiwa barua zao za mafunzo ya nyanjani. Baadaye waliandamana hadi jengo la Hazina ya Taifa ambapo walitaka serikali kutenga fedha ili kuwezesha uingizaji wa wanafunzi wa nyanjani katika hospitali za umma. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah, madaktari wameangazia dharura ya kutengwa rasilimali za kutosha ili kusaidia kizazi kijacho cha wataalamu wa afya, na iwapo matakwa yao hayatatekelezwa watafanya maandamano ya kitaifa kila juma.
Staying at home for more than 8 months. There are some who have stayed for 1 year. And therefore, as a union, we cannot allow this to continue. So we have come here to collect letters from the ministry. We have come to ask the ministry to deliver the letters that promised us in 2 different meetings. And then we'll proceed to Treasury to also demand the money to be released for training. We will continue with demonstration today. We'll come here next week and continuous weeks until these interns are posted. But for today, we'll stay here, then proceed to the minister and come back here to get the letters.
I am here to stand with interns that have not yet been posted. It is a shame that a medical student can finish 6 years in the university and then after that there is no posting. Why are we doing that? We want the government 9 or 10 years. We want the government to act. We want the government to post us.
I'm waiting to be posted as an intern. And I finished school back in July from the University of Nairobi, and I've graduated in December. They told us that we'll be posted in January. The ones that were posted last year are already done. We were told in February. We came, they're telling us to come back in July. Why? Let them post us. We need to serve the humanity.
Na waziri wa Kawi Davis Chirchir pamoja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti